Sisi Songwe, hususan Mbozi, manake Mbozi ni miongoni mwa wilaya 4 za mkoa wa Songwe, lakini mkoa wa Songwe ni mkoa wa pili kwa kilimo cha kahawa hapa nchini aina ya Arabica baada ya Ruvuma ambayo ametupita kimsingi. Mwanzoni tulikuwa sisi ndio wa kwanza, lakini ni mkoa wa tatu kwa kilimo cha kahawa baada ya Kagera, Ruvuma ndio Songwe. Lakini mwenendo wetu kwa muda sasa mrefu, pamoja na nafasi hiyo tunaendelea kushikilia, sio mzuri, kwamba uzalishaji mwaka hadi mwaka unashuka, na sababu utaambiwa mvua, utaambiwa wakulima walikata tamaa, bei ilikuwa ndogo. Sasa najiuliza, bei hiyo ndogo ya wakulima kukata tamaa ni wa Songwe peke yake? Ni wa Mbozi peke yake? Wa Kagera kule hamna wakulima ambao bei zao kwani ni tofauti? Wa Ruvuma bei zao ni tofauti? Kama bei ni moja, kwa nini Ruvuma uzalishaji uendelee kuongezeka mwaka hadi mwaka, Songwe uendelee kushuka mwaka hadi mwaka? Kwa nini Kagera uzalishaji wa kahawa uendelee kuongezeka mwaka hadi mwaka, Songwe uendelee kuporomoka mwaka hadi mwaka? Nadhani kuna sababu nyingine zaidi ya hiyo wakulima kukata tamaa kutokana na bei, sababu bei ni moja. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau ambao GDM na wengine, na hasa watu wa utafiti, mfanye hiyo study ya utafiti. Kwa nini Mbozi, kwa nini Songwe uzalishaji wa kahawa unashuka mwaka hadi mwaka, ili tupate sababu za kiutafiti ili tuzifanyie kazi kutatua tatizo hili. Mmenieleza hapa, na sio nyinyi, hata huko nilikotoka wamenieleza, hata bodi ya kahawa wanatueleza, TACRI wanatueleza, kila mwaka mnagawa miche, wakulima wanapanda miche kila mwaka. Tumekuja hapa mmegawa mwaka jana zaidi ya 250,000, tumekwenda kwa wengine 200,000, TACRI unaambiwa milioni 3 kila mwaka, na nikifuatia miaka 10 yote tunagawa miche. Sasa kama tunagawa miche, lakini kwa nini sasa uzalishaji hauongezeki, unashuka? Maana ingekuwa kwamba tunagawa miche kila mwaka na uzalishaji tungeuona nini unaendelea kuongezeka. Sasa naamini, nadhani kama nilivyosema, kuna sababu nyingine ambayo inatusukuma uzalishaji kushuka. Kwa hiyo wadau, kwenye vikao vyetu vya wadau tutafute swali hili, na watafiti tufanyieni study hiyo, tufanyieni utafiti huo ili tujue sisi Songwe sababu zinazotusukuma uzalishaji mwaka hadi mwaka ushuke badala ya kupanda. Nzima ya Mbozi, sababu kahawa iko Mbozi na ingawa Ileje inalimwa, lakini hapa sehemu kubwa. Ni vizuri tufanye sensa ya miti ya kahawa iliyopo katika wilaya ya Mbozi ili tupate takwimu sahihi ya sensa. Tuna miche mingapi, tuna mashamba yanayolimwa kahawa yenye ukubwa gani, ili tukija na takwimu tuwe na takwimu sahihi, na hii hali ya uzalishaji tujue kama tunapanda miche kila mwaka ni miche mingapi ambayo imeishi bado ipo na mingapi ambayo imekufa, ili tukijua hapo tutaondoka tukiwa pamoja. Na katika hili, mkuu wa wilaya unaweza kuagiza wenye viti wako wa vitongoji, kila mtu akakuletea miti ya kahawa kwenye kitongoji chake. Ukamwagiza mwenyekiti wa kijiji akuletee miti ya kahawa kwenye kijiji chake ili tupate takwimu sahihi. Hivyo hivyo kumwambia mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, afisa tarafa, ili tupate miti ya kahawa tuliyokuwa nayo katika wilaya yetu ya Mbozi. Na hili mkuu wa wilaya, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa wakuu wa wilaya mkoa huu, liwe la mkoa mzima pamoja na Ileje na wilaya yoyote nyingine inayolima kahawa kama ipo, kama sio zaidi ya Mbozi na Ileje, ili tupate miti sahihi tuliokuwa nayo, eneo sahihi linalolima kahawa. Baada ya hapo tukija na mikakati kweli tunakwenda kutatua tatizo ambao ni kikwazo cha kuongezeka kwa uzalishaji wa zao la kahawa katika mkoa wetu wa Songwe. Baada ya kusema hayo, ni